Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Jina Mwita Waitara, jina la Mwita Waitara, jina la Mwita Mkwabe Waitara ni maarufu sana. Huyu jamaa alianza kujizolea umaarufu kulingana na mchango wake wakati anapokuwa bungeni, wakati ambapo alikuwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Lakini jina lake likapata kupaa zaidi alipotoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na kutimkia CCM. Lakini wengi wana historia yake ndefu kusema kwamba alikuwa mchapakazi mzuri enzi hizo kabla hata kujiunga na Chadema na hata kabla hajaenda CCM. Nataka nikufahamishe kwamba huyu bwana ni mbunge wa jimbo la Ukonga, alikuwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, akatimkia CCM, akapewa nafasi akashinda. Na wakati ambapo ameenda bungeni kwa takriban wiki moja, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akaamua kumwamini na kumpa nafasi kubwa nyeti serikalini ya unaibu waziri ofisi ya Rais TAMISEMI, kuitumikia wizara hiyo, Mwita Waitara. Sasa leo kwa mara ya kwanza ameweza kusimama bungeni kujibu maswali ya wabunge wapya ambayo kwa kiasi kikubwa yameulizwa na wabunge wa Chadema. Sawa. Waitara alijiuzulu ubunge akiwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kisha kujiunga na CCM ambako aligombea na kushinda ubunge kisha kuapishwa Novemba 6, 2018. Katika mabadiliko madogo ya baraza la mawaziri yaliyofanywa na Rais Magufuli, ilikuwa ni Oktoba 10 Novemba. Waitara ameteuliwa kuwa naibu waziri wa TAMISEMI na leo Alhamis ameanza kujibu maswali bungeni. Waitara alikuwa anajibu swali la kwanza lililoulizwa na Dr. Mary Nagu wa Hanang pale, mbunge huyo kupitia CCM. Lakini Spika Job Ndugai akawapa nafasi wabunge walioapishwa mapema leo asubuhi kumuuliza maswali ya nyongeza. Wabunge walioapishwa na kumuuliza maswali ni James Millya wa Simanjiro na Pauline Gekul wa Babati. Wote hawa ni wa CCM na wote waliuliza kuhusu ujenzi wa shule na mabweni kwa sekondari ya mkoa wa Manyara ambako wanatokea. Ushanielewa vizuri eh? Yaani wabunge hawa wapya wameenda bungeni, wameapishwa leo. Ukumbuke huyu James Ole Millya pamoja na Pauline Gekul na mwenzake Joseph Mkundi pamoja na Chacha Rioba wenyewe walipita katika majimbo yao bila kupingwa. Uchaguzi ulipangwa ufanyike Disemba, lakini wakapita bila kupingwa. Nadhani ni baada ya vyama vya upinzani kususia chaguzi na kuto kusimamisha wagombea. Kwa hiyo mwisho wa siku wameingia bungeni na kuapishwa kwa mara ya kwanza, na baada ya kuapishwa wakaanza kuuliza maswali hapo hapo, na maswali yao wamemuuliza Mwita Waitara. Yaani wamemuuliza aliyejiuzulu mwenzao. Mwita Waitara sasa naye alijiuzulu na wao walijiuzulu. Kwa hiyo wamemuuliza aliyejiuzulu mwenzao. Yaani wote tumejiuzulu afu tunakuuliza wewe. Sema kitofauti ni kwamba Mwita Waitara yeye amepata nafasi kubwa ya kuwa naibu waziri, ndio maana amepata nafasi ya kujibu. Mwita Waitara alianza kujibu swali la Gekul huku akimwagia sifa kwa uamuzi wake wa kujiunga na chama na chombo chenye ujasiri salama, lakini akasema ataanzia ziara yake katika jimbo la Babati mjini ili wakaone changamoto zinazowakabili wananchi na juhudi wanazozifanya. Kwa swali la Millya amempongeza kwa kusema walikuwa wote katika uongozi wa umoja wa vijana wa CCM UVCCM, ambako Millya alikuwa mwenyekiti wa mkoa, yeye Mwita akiwa katibu, lakini akaahidi kutembelea jimbo lake. Millya na Gekul wamesimama kuuliza maswali hayo ya nyongeza wakishangiliwa na wabunge wa CCM, huku wao wakitoa shukrani kwa CCM jinsi walivyowapokea na kuwapitisha kugombea tena nafasi hizo za uwakilishi wa wananchi. Umeelewa vizuri? Anyway, sasa pamoja na hayo leo nani huyu Mwita Waitara amekutana na maswali mazito kidogo, akiachilia mbali hilo la Pauline Gekul pamoja na James Ole Millya, amekutana na maswali mengi ya kujibu kwa mara ya kwanza tangu alipoteuliwa na rais kushika nafasi ya unaibu waziri wa TAMISEMI. Katika mkutano huo wa 13 bungeni pale, Mwita Waitara aliulizwa swali na mbunge wa Hanang. Tayari nishakwambia swali hili lilioji kwamba serikali lilioji ni lini serikali itaunga mkono juhudi za wananchi katika kujenga mabweni kwa wafugaji wa wilaya hiyo. Mwita Waitara akajibu, serikali inatambua uwepo wa mabweni kwa maeneo ya wafugaji, ndio maana tumepeleka zaidi ya shilingi bilioni 1 kwa ajili ya kuboresha elimu, na serikali itaendelea kutoa kipaumbele ili kutoa haki kwa watoto wa wafugaji kusoma. Lakini pia ni muombe mheshimiwa mbunge, kwa kuwa ndiye nimeanza kazi, ni muombe mbunge asubiri nifanye ziara jimboni kwake ili tuweze kufahamu namna ya kusaidia wanafunzi. Mbali na mbunge huyo, pia naibu waziri huyo amejibu maswali ya wabunge wengine wa chama hicho, Chama cha Mapinduzi na kutoka Chadema pia. Mwita Waitara ni miongoni mwa wabunge ambao walihamia Chama cha Mapinduzi CCM na kufanikiwa kugombea tena nafasi ya ubunge kwenye jimbo la Ukonga ambako aliapishwa Bungeni Novemba 6 mwaka huu, na Novemba 10 Rais Magufuli akamteua kushika nafasi ya unaibu waziri wa TAMISEMI. Bwana, hayo ndio yaliyojiri bungeni kuhusiana na Mwita Waitara. Nini maoni yako kuhusiana na taarifa hiyo? Niambie hapo kwenye sehemu ya comment. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.